Mnaga moment ambayo inaumiza na inachoma, eh? Kama wewe uko serious alafu unakuja kuliwa na mwanaume ambaye yani hayuko serious kabisa, yani kwanza yani yupo yupo haeleweki. Oya, hawa watu kwanza, sifa yao ya kwanza ni watu ambao wanabambia. Kutamka anabambia, unapaka unahisi kama umebambiwa na mume wako. Hawako serious, wewe ndio utakuwa serious, lakini yeye anahakikisha katafuna vitumbua na chai yake ya maziwa bila kutumia nguvu. Alafu baada ya hapo, yani akishakula tu vile vitumbua, chapu akili wewe inakurudia, unaanza kuona kama kwani mimi nimefanya ujinga gani? Yaani wale watu wanakuwa hawako serious. Na mimi nakupa hii kodi. Ukitaka kula vitumbua vya watu ambao wako serious, make sure wewe usiwe serious. Nenda naye kimasiara, kwa sababu mara nyingi yeye kwenye fikra zake atakuona wewe kama akili hauna, kumbe wewe unataka kweli. Mwambie nataka, lakini unatania, kumbe unataka kweli. Siku ambayo haina jina, mbananishe kwenye sehemu yoyote hizo ya starehe. Mwambie mimi nilikwambia nataka, ujue namaanisha. Chapu tu, chapu tu, alafu anakufa. Baadaye akirudi kwenye fahamu zake baadaye aanza kuona kazingua. Na mara nyingi tunaumia, tunajitambua. Kodi hiyo chukua.